Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, kumekucha mwanamichezo, habari gani mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV? Karibu sana, tuendelee kuyazungumza leo za kimichezo. Ikiwa leo ni Mei 28 ya mwaka 2024, kuna mengi zaidi ambayo yanaweza kuendelea katika nyanja mbalimbali za kimichezo, lakini nikukumbushe kwamba leo ni siku adhimu ambapo tunakuja kuisimamisha rasmi ligi ya kandanda hapa nyumbani Tanzania bara na michezo mbalimbali ambayo inakuja kukamilisha ligi hii ni ikiwemo Simba dhidi ya JKT Tanzania ambapo wanakuja kuindana leo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wengi wao wanapaita Lupaso, lakini vita kubwa tunakuja kuishuhudia hapa mnyama Simba, kipi ambacho ameweza kukiandaa hapa katika kuhakikisha ya kwamba anavuna ushindi, lakini alama tatu anazipata pia kutoka mikononi mwa JKT Tanzania. Lakini JKT pia wao tumewasikia wamejiandaa vyema zaidi katika kuhakikisha ya kwamba wanazichukua pia alama tatu kutoka mikononi mwao Simba Sports, ikiwa hii ni kauli ambayo tunakuja kuilinganisha na ile ya Ahmed Ally ya kwamba Simba wanaitaka tena michuano ya kimataifa. Je, leo utakuja kujihakikishia hapa na safari ya mnyama itapamba moto tena ama tunasubiri mpaka tuyasubiri ya kule katika dimba la CCM Kirumba, namna gani ambavyo Azam FC naye anaenda kuindana vikali dhidi ya Geita Gold. Huu ni mchezo mwingine ambapo anaenda kuwakilisha vyema vita ya nafasi ya pili ambayo Simba anaipambania dhidi ya Azam katika kujihakikishia nani ataenda katika michuano ya kimataifa, nani atabaki katika michuano ya shirikisho pia ya kimataifa. Hilo tutajishuhudia hapo baadaye mara baada ya michezo hii yote miwili kukamilika. Lakini bila kusahau pia siku ya leo nimekuambia ina michezo mingi ambayo inakamilisha ligi hii ya msimu huu 23-24 pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Tunaenda kushuhudia mchezo mwingine kabisa ambao Young Africa bingwa wa msimu huu wa ligi kuu ya NBC 2023-2024 anaenda kuikamilisha pale dhidi ya Tanzania Prisons. Ni mchezo ambao una taswira nyingi zaidi za kiushindani, lakini Yanga yeye anaingia na sura ya kuitamani tena namna gani ambavyo anaenda kumpambania kiungo wao Stephane Aziz Ki katika kujihakikishia anaweza kutoa kiatu cha mfungaji bora wa msimu huu 2023-2024. Mimi nakwambia kwamba PMTV tupo tayari kabisa kusogezea ile yote ya kimichezo ambayo inaendelea katika nyanja mbalimbali za kimichezo. Michezo hii yote miwili mikubwa, Simba pamoja na Azam FC, lakini pia na ule wa Young Africa pale Chamazi. Tutakusogezea ripoti zote kupitia PMTV TZ katika YouTube channel yetu. Lakini nikukumbushe tupo na PMBet ambao wao wanakuambia endelea kuwa mwanafamilia wao, maana mazuri zaidi yanaendelea huko. Nataka kujua kuhusu wakali wa kubashiri kupitia Super Sport, basi ingia sasa kujiunga na pmbet.co.tz. Huko wajanja zaidi wanaishi kifalme, maana gari kali ya Toyota IST ipo kwa ajili yako na inatoka kila baada ya wiki 5, lakini mkwanja kila baada ya wiki unaongezeka kupitia na ile mikeka ambayo unaweza kuiweka pale. Nenda sasa ukajiunge kupitia pmbet.co.tz. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kushuhudia matukio yote ambayo yanaendelea hapa, na kama unaweza kutazama namna gani ambavyo watu wanazidi kujongea jongea kwa ajili ya kusogea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kujiandaa vyema, ikiwa muda naye umetaradadi kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu leo wa kandanda hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Kaina, picha safi anakusogezea Moxin Kimoja. Shukrani sana, endelea kubaki nasi. Sawa bwana, mimi nikiwaona majirani mmekaa pamoja na tumaini kuna kitu kinaendelea. Mko poa lakini?
Tuko poa sana kabisa. Yeah.
Naona uko na ndugu yako. Vipi, uko poa naye?
Nipo poa, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Vipi bwana, wewe una mchezo wako kule Chamazi?
Ile ni sherehe ambayo sisi tushaimaliza juzi tu hapa. Ina maana kwamba tukio zima lipo hapa katika kuangalia historia mbili tu. Aiza mnyama abaki aende shirikisho, aiza mnyama aende klabu bingwa kupitia Azam kama akipoteza.
Sasa wewe dua yako ipo wapi? Uende naye ama safari hii unataka uende na Azam FC?
Kimsingi kutoka rohoni kabisa, niwe tu sio kama ni shabiki wa Yanga Africa, lakini pia mnyama ipo best sana kifuzu kwenda klabu bingwa kuliko hata Azam. Experience nayo kubwa sana, kuna kitu tunakiona. Kwa sababu hata huyu mnyama leo ndio mnyama huyu huyu ambaye timu hii wanaosema mbovu imefanya vizuri pia klabu bingwa imeishia robo. Kwa hiyo Azam bado sana, abaki tu, abaki tu.
Kuna kauli inazungumzwaga na nyinyi ndio mnaisemaga wana Simba. Mnasema ya kwamba Simba bila Yanga hakuna kitu.
Ndio.
Yanga akienda peke yake kimataifa bila Simba utakuwa upate ule mpinzani wa kukupush na kufanya vizuri zaidi. Ni kweli eti?
Hiyo ndio hivyo ilivyo. Yaani hivyo hivyo ndio ilivyo. Ni kwamba Simba bila Yanga haiwezi kuwa Simba na Yanga bila Simba haiwezi kuwa Yanga. Yeah, yani ipo hivyo yani. Ni kweli huku tunapigana kelele, lakini kwenye michuano ya kimataifa akiwepo Simba na Yanga pale kuna kuwa na morali.
Fulani inakuwepo kati ya wachezaji wa Simba pamoja na wachezaji wa Yanga, pamoja na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Yaani kuna kuwa na morali inakuwepo. Kwa hiyo kimataifa tunakuwa tunafanya vizuri zaidi. Lakini kama tutaanguka leo hii sisi hatutoenda hii nafasi, wote utaona hata michuano yenyewe itapooza kwa Tanzania. Amini nakwambia.
Kumbe nyinyi mnapozesha michuano?
Sisi ndio tunachangamsha. Kwa hiyo sisi tukikosa kuwepo kwenye hii michuano, amini nakwambia, yani msimu unaokuja patapooza sana. Yaani watatumisi. Yeah.
Sawa, lakini tunamuona Azam namna gani ambavyo sasa hivi na yeye wameonyesha matamanio makubwa ya kwenda kuonesha uwamba wao pia kimataifa. Dua ipo wapi? Dua mzipindue zile idadi ya goli zote ambazo wamewaacha, ama dua Azam apoteze ili nyinyi leo mpate nafasi nyingine ya kufuzu?
Yani kwa leo mimi binafsi dua tu kwamba Azam apoteze. Yani kwamba afunge magoli mangapi mimi sihitaji. Mimi nahitaji apoteze ili mimi nipate kwenda hii nafasi kushiriki michuano ya Champions League. Yeah.
Vipi ndugu yangu, kuna vita nyingine leo upo nayo pale Stephane Aziz Ki. Umesema sherehe umezimaliza, lakini bado kuna vita nyingine niliwaona siku ile hapa Azizi hajafunga, mlinywea kweli kweli. Leo kupo wapi? 18 kwa 18 na Feisal Salum.
Da, bwana kweli hii vita ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia Fei ni mtu ambaye anamzidi Azizi vitu viwili. Fei anapiga miguu yote miwili. Azizi anapiga mguu mmoja wa kushoto. Alafu kingine anachomzidi kwamba Feisal ni mtu ambaye asimami eneo moja. Ukiangalia sasa hivi Azizi anacheza sana inside 10, anasema pale. Na watu wanakuwa muda wote wanamkamia sana. Sasa hii pia ni changamoto nyingine. Ukiangalia Feisal anakuwa free sana. Kwa hiyo vita ni ngumu sana, lakini kimsingi kwa jinsi Azizi jinsi ya kufunga lile goli dakika 90, naona kabisa Azizi leo anachukua kiatu mapema sana Chamanza, hatuna shaka. Baadaye 100% bado utaniambia kuna mtu aliongea Azizi anachukua kiatu na hilo alipingwa.
Uhakika upo. Na vipi akifunga kule?
Akifunga Feisal, kudra za Mungu, hakuna kingine.
Kuna dua naisikia mnaipiga, Azam apoteze lakini Feisal ashinde.
Hiyo baadhi ya watu ambao wanaongea, mi binafsi nahitaji apoteze tu. Yaani kwenye masuala ya kiatu hayanihusu hata kidogo. Kwa sababu kwamba nishakosa ubingwa na kiatu sina matumaini nacho. Kwa hiyo huo ugomvi wao wenyewe wataumaliza wenyewe, lakini mimi kwa upande wangu mimi nahitaji Azam apoteze kwa sababu tushakuwa katika hali mbaya sana.
Jali kuhusu Stephane Aziz Ki achukue, Feisal achukue.
Sihitaji hata kidogo, yani kwamba nani ashinde nani achukue kiatu. Akichukua nini Aziz Ki sawa, kikienda kwa Feisal itakuwa ubaya zaidi kwa sababu
Tupo na PM Bet ambao wanatufanya tunatembea kijanja zaidi, lakini tunazungumza na Shetani wa Yanga. Huyu ni shabiki wa Young Africa, lakini amefika hapa katika mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania. Amefuata nini? Kipi ambacho amekuja kukiangazia hapa, ikiwa yeye tayari ameshatwaa ubingwa wa msimu huu 23 24? Shetani, mambo?
Safi, nashukuru Mungu, leo ni siku nzuri na furaha sana. Mwali imempeleka Jangwani juzi. Kuna timu hapa inashindania nafasi ya pili, lakini sasa hii ni aibu, ni kuaibisha watu. Unajua kuna watu ni viongozi, kuna watu wana hela, kuna watu ni wanawake wazuri. Sasa hii wanakuwa wanaumia. Hii ni timu ambayo ina mashabiki wengi, alafu inaanza kugombania nafasi ya pili. Hii ni aibu yani, hii ni aibu. Bora hata Simba angechukua nafasi ya pili na kombe la FA akabeba. Kidogo angefanyeje? Wangekuwa na nguvu. Sasa huu ni ukweli no.
Kinyago Tabata upo naye.
Niko vizuri.
Unamsikiliza lakini ndugu yangu
Namsikiza ndugu yangu, mtani wangu, namsifia kwanza, nampa hongera, amechukua ubingwa mara tatu mfululizo.
kasema kashamfikisha mwali Jangwani. Sasa hivi anachoangazia, unamalizaje msimu kwa upande wako?
Kweli kabisa mwenzangu ana mafanikio, lazima atambe, lakini mimi kama mimi Kinyago Tabata nimekuja kufunga shule.
Funga nini?
Nimekuja kufunga shule hapa Benjamin.
Unafungaje hiyo shule leo?
Uniona nimekuja na mikoba ya fulu mkoba Kinyago Tabata na kinyago changu, lakini kwa sasa nimekificha kwa muda, nasubiri muda baada ya kumgaragaza huyu mlinzi wangu, sababu hawa ni maaskari wetu hawa, sisi ni wanatulinda.
JKT hao?
Sisi ni wale, kwenye mpira hawa wadogo sana, ila kwenye ulinzi wao ni wanajeshi wanatulinda Simba Sports. Kwa hiyo sisi tuko na mafande wetu watatulinda, ila kwenye mpira kama kawaida tunawagaragaza goli 4 mapema kabisa.
Shetani, kama umemsikiliza vizuri, amezungumza ni aibu kubwa timu kama Simba mpaka leo mchezo wa mwisho ikiwania nafasi ya pili, tena haina uhakika ya kwamba ataupata ama ndo basi tena akutane shirikisho msimu ujao. Wewe unajibu nini kupitia kauli hizo za Shetani wa Yanga?
Mimi naona sio aibu kwenye mpira. Huu ni mpira wa miguu ambao kwenye mpira kuna yani siku zote hata kama shuleni hakuna, ukiona wanafunzi wote huwezi kuona wanafunzi wote wakapata A. Kwa hiyo kuna A, kuna B na madaraja mengine. Nadhani unajua hiyo.
Msimu huu umefeli wewe.
Mimi nimefeli kutoka kwenye A nimedondoka kwenye B.
Siko kwenye D wala siko kwenye F. Ndugu yangu yuko kwenye A, mimi kwenye B. Kwa hiyo kapambana kachukua nafasi A, mimi niko nafasi B ambayo napambania kutoka kwenye C kwenda kwenye B. Kwa hiyo napambana. Kwa leo mimi nadhani timu zote zinacheza leo, ila mimi na uhakika wa kushinda goli 4, uhakika huo nao nitamkaanga JKT wangu hapa. Lazima huyu wa kwangu lazima nimgaragaze.
Unajihakikishia kwamba goli 4 zitatosha kumpindua Azam FC kweli?
Sina pressure leo, Chama yupo, Luis Nixon yupo, watakimbizana, watakimbizana.
Kibu Dennis mkandaji.
Mkandaji yupo, watafunga magoli ya kutosha.
Yes.
Kwa hiyo tunavyocheza huku tutakuwa tunacheza timu mbili.
Na Kibu anaanza.
Tunacheza hapa, tunacheza na kule Geita. Azam lazima kule kama atafunga goli Feisal, basi na wale lazima watafunga goli moja. Kwa hiyo kule naombea kama Feisal atafunga kule kunaombea draw. Kama sio draw basi
Dua zenu Feisal afunge, lakini Azam asifunge.
yani draw ya Feisal ashinde goli moja na Geita wapate goli moja au wakose kabisa Azam, sisi tushinde nafasi yetu ya pili. Mimi na hakika baada ya hadi saa 12 hivi tutakuwa na mambo yatakuwa mazuri, nafasi ya pili tutakuwa tumeifika, tumejikita vizuri kabisa.
Mambo atakuwa mazuri. Umetisha sana Kinyago.
Tumetoa, sina pressure, sina pressure kama unavyoniona, siwezi kukosa kutembea bila kinyago. Yani niko na marafiki zangu kama hivi unavyoona, tunaipenda Simba yetu, ndio Simba yetu. Kama tutapoteza leo kwa bahati mbaya tukadondokea kwenye nafasi ya tatu, ndio mipira yenyewe, nao tunadondokea kwenye mashindano hayo ya
Bila wewe.
Tayari mshajiandaa kiakili?
Afrika. Tuko vizuri, hatuna shida, ndio maana tuna pressure.
Kivyo vyote
Wapo ambao wanajificha, wana jezi, wanashindwa kuvaa jezi kutokana na Simba imeporomoka kihivi.
sisi tunavana majina yetu yako mgongoni wala hatuna wasiwasi.
Mimi nasema sio hao, sio mashabiki. Sio mashabiki lialia. Kama shabiki lialia, huwezi kuikataa timu yako, utaisupport popote ilipo. Kama msimu huu tumeanguka na misimu mitatu tumeanguka, kweli kabisa tumeanguka, lazima tukubali matokeo. Tunajipanga vipi msimu ujao? Kama tutazidi hadi sasa hizi tunazidi kujificha, ina maana wewe au bado unazidi kumpa nafasi kubwa kabisa mtani, na msimu ujao aongoze.
Taendelea kutamba.
Sawa, lakini namsikiliza ndugu yako pia hapa, huyu ni mnyama mwenzio. Mambo vipi?
Kama kawaida, vipi hali?
Uko poa?
Niko vizuri kama unavyoona. Wewe cheki kwanza, tuna shine, hatuna tatizo.
Hatuna shida.
Huyu anaitwa Kinyago Tabata, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Mjengi Magomeni Kagera.
Magomeni Kagera.
Yes.
Sawa, nimekusikiliza umesema leo una uhakika kutokana umemwona Kibu Dennis katika uwanja wa mazoezi na una uhakika Kibu Dennis leo ataanza. Pengine tuambie ni furaha kiasi gani mara baada ya kupata ripoti ya kwamba Kibu bado yupo sana Msimbazi.
Sisi kama mashabiki wa Simba Sport Club, Kibu hana baya, Kibu ni mzao. Utamwacha Kibu mzao, unaenda kumsajili gani mzawa gani zaidi ya Kibu? Hebu niambie. Maana Kibu ni mzawa. Ukimwacha Kibu kutomsajili, unaenda kumsajili nani mzawa aje achukue nafasi ya Kibu Dennis? Kwa hiyo Kibu Dennis mkandaji ataendelea kuwepo Simba. Simba tulishasema kwamba mchezaji yote ambao tunamtaka sisi Simba Sport Club hawezi kuondoka mpaka tuseme thank you, ndio upande wa pili watamchukua.
Wamesema nao walitekenya kibiriti tu, mmejilipua wenyewe.
Sisi hatujategenywa kiberiti wala hatujategenywa nini, ila wao wanamtaka kweli, ila uwezo wa kumchukua hawana. Si ulikuwa unataka kipindi kile yuko Mbeya City, Simba tukafanyaje? Si kwenda tukamchukua. Kwa wale tumeshawazoea, lakini sisi Simba tukimtaka mchezaji wote Yanga tunamchukua. Tuna mfano nao, tulikuwa tunamtaka Morrison, alikuja akuja na alikuwa na mkataba. Ngome Melala alikuja. Wachezaji wangapi walikuwa wanataka sisi ambao wana mikataba na Yanga na wanakuja Simba?
Tukishindwa kitu hatuwezi.
Shetani, lakini unawasikiliza ndugu zako.
Wakina Niota. Umenielewa? Lakini wao, nakupa mfano, dada sikiliza kwanza.
Mwambie shetani, maana ndo wamesema nyinyi mnamtaka Azizi, wao wanamtaka Chama.
Ndio nakwambia ndio Chama hawezi kumchukua mpaka sisi tuseme thank you.
Dada.
Umesikia?
Mjibu ndugu yako.
Sikiliza kwanza. Sikiliza nimalize.
Subiri, ngoja. Subiri, mimi nataka ngoja.
Sikiliza kwanza. Nisikiliza nikupe mfano tumalize. Chama hawezi kumchukua mpaka tuseme asante Chama. Tulisema kwa Mkude asante, wakamchukua. Uongo kweli?
Subiri, unajua ngoja kwanza.
Nimekuuliza swali.
Kwamba nyinyi Chama hamwezi kumpata mpaka umwambie wao thank you.
Morrison. Hayo ni maneno yake. Mimi nataka niwaambieni ukweli washabiki wa Simba. Mipira ya dunia sasa hivi inaongozwa na uongozi. Waangalie kwanza uongozi wao. Wachezaji wa Simba sio wabaya kusema wamechoka ile sana. Ila uongozi wao ndio mbovu. Sisi angalia mfano engineer, kila mechi alipo yupo. Kwa kifupi sasa hivi sisi Yanga tuna imani na uongozi. Angalia engineer. Angalia nani Ally Kamwe. Ndio maana kila siku nasema akili moja ya engineer ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Simba. Hiyo ni comedy. Ila ngoja kwanza, subiri dada. Simba kama Simba, uongozi subiri, uongozi wa Simba ukisimama.
Kasema hiyo comedy lakini.
Ukisimama uongozi wa Simba, Simba naye itasimama. Lakini hata wasajili wachezaji Ronaldo wawalete. Simba kama uongozi ni mbaya, Simba haiwezi kusimama. Bado, yani ni
Alafu nampa za ndani kabisa. Za ndani kwa Yanga Sport Club. Aziz Ki.
Hajasaini.
Achana kutosaini.
Tupe hizo za ndani, mnyama asisubiri kweli hizo za ndani.
Nakupa za ndani. Kulikuwa na kocha mmoja alikuwa anaitwa Nabi. Na sasa hivi mnaelewa yuko wapi?
Nasubiri
Ndo tayari kashatuba ndoana tena pesa ndefu sana.
wapi Msimbazi hapa?
No, katupa kwa Aziz Ki, mbona unielewi? Nakupa za ndani.
Yaani Nabi kamuiba Azizi.
Aziz Ki kashatupa hela ndefu sana ambao
Sio nyinyi tena.
Sisi Aziz Ki
Nyinyi hamumtaki?
Sisi hatumuhitaji.
hatumtaki.
Hamumtaki au mmeambiwa ndo hamna hela ya kumsajili?
No, nisikilize basi. Sisi hatuwezi kumchukua mchezaji ambao ameshazoeleka hapa. Ila nimekwambia za ndani. Aziz Ki Morocco.
Sawa, na mimi namaliza.
Huyu ndugu yangu alikuwa hajui, ila nimekupenyezea tu. Kama inakuuma muulize engineer.
Sawa, shukrani bwana.
Asante sana.